Waza nifanye nini? Kakaa chini na kuna wazo likanijia kichwani, nijiunge Freemasoni nipate milioni, au niende kwenye pesa za majini mimi. Pesa za majini ndo noma, maana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, ona chap chap, ngoja niende kwa Sangoma. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya, oya,
Nisikilize kwa umakini. Hicho ulichokiota sio ndoto.
Eh? Naam.
Ulichokiota sio ndoto.
Mama, hii.
Unatakiwa utoe kafara. Tena unatakiwa kumtoa ni ndugu yako wa damu.
Hii. Toba.
Unanielewa?
Jamani, kwa nini msinibadilishie hata mkanibadilishia hata masharti nijue nifanye hata nitoe hata kafara hata ya ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, sio mtu, sio ndugu yangu.
Kelele! Hakuna masharti. Masharti ni hayo hayo. Ni lazima umtoe ndugu yako wa damu. Ukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Utapata utajiri kama ulivyohitaji. Na usipofanya hivyo tutakuua.
Hey. Hai! Yes! Yuko wapi?
oya, wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Ah, sorry. Sorry. Sasa wewe hapo nikuulize kitu kimoja cha msingi. Umekaa hapo unajifanya na mawazo, mshirikina mkubwa, unawaza nini? Na nisonyo na nibusu.
Mchanganyiko
Wewe nisikilize bobu. Wewe usijifanye kunyong'onyea. Wewe mshikaji wangu, jana nimekustiri. Sijakuhadisia kilichonikuta jana.
kwamba
Sijakuhadisia. Jana hiyo hiyo ukaona ongea ongea pale, usifikiri mimi sina akili timamu. Alafu nikueleze kitu kimoja. Unajua nimekustiri sana mpumbavu. Nimekustiri sana kwenye akili yangu, nimekaa nikavumilia, lakini nikagundua kama mwanaume nikihifadhi sana kitu kinachoniumiza ni dhambi, najitesa. Jana nimekaa nikakusikiza, jana ulikuwa unajiongelesha ongelesha maneno yako pale, ukanichukulia mimi mlevi sana cha pombe kwamba mimi sielewi unachokimaanisha. Sasa nisikilize kwa makini mpumbavu. Game zako zote za kishirikina mimi nishazijua. Umenitumia wacha wenzako jana wamenikanda makofi. Wananitumia siku hizi kuna mchai mmoja hivi binti binti makibao, kuna mwingine anamuota wote sometime ananitokea live ananizingua zingua, wewe ni mshirikina brother. Unaniroga. Kanipiga makofi nimekaza. Jana nimekuja hapa nimekauka, sijakwambia chochote ukaniona mimi mjinga. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuniroga, sijui unanielewa. Ukitaka kuniroga mwenzako, mizizi niliyoishi nayo mimi, unaona kama mfano huu mti, mizizi ya design hii nimelishwa na bibi yangu mimi zamani. Wewe ulikuwa haupo, mimi nimekula upande wa bibi kule mbali, upande wa bibi kwa babu babu, wewe umekaa huko mjini mjini, tumekutana kubwa hivyo bubu, tuheshimiane, tukutane.
hey! We!
Ah.
Hebu nisikilize vizuri bwana. Mambo gani kwa mambo ya kijinga jinga?
Unanifokea na umeniroga.
Wewe unajua ninachowaza, wewe unajua ninachokifikiria.
Wewe kwenye akili yako kuna unachokiwaza zaidi ya ushirikina, na nakwambia mimi sirogeki. Wewe kama unataka uniroge, nakwambia tena, narudia, Mambwende, mimi sirogeki.
Sawa, ulogeki unalogeka, lakini ninachokiwaza nawaza mengi sana, nawaza makubwa sana. Hujui mambo ya walimwengu, hujui mambo yananisibu mimi mdogo wangu. Mimi labda nikueleweshe tu kitaalamu, lazima uelewe. Ndugu yangu, ninachowaza nawaza mambo makubwa sana. Nawaza life is gone, maisha yajayo.
Jini Maimuna, Jini Maimuna, unajisahau sana, unajisahau. Umenielewa? Nataka ufanye kazi, umwage damu sana hapa kijijini. Nataka damu imwagike. Umenielewa Jini Maimuna? Nataka ukitoka hapa ufanye kazi ya maana, umwage damu sana mpaka mwenye ni furahi mganga chako. Kila Jini Maimuna, nataka kijijini hapa wajue kama mimi mganga chako ninatisha. Umenielewa Jini Maimuna?
Nataka umwage damu mpaka mwenye nifurahi. Ukitoka hapa fanye kazi hiyo, usilale, changamke kwa kazi. Nimemaliza Jini Maimuna, unaweza kwenda. Jini Maimuna, fanya kazi sasa.
Wenyewe Waingereza wanasema hivyo.
Wewe listen me. Ya ulimwengu sijui na yajua ya wali maharage. Leave me alone, Mambwende. I will kill you.
Yaani si sawa.
Oh.
Wali maharage, wali tembele, wali mchuzi, wali nyama is up to you. I don't like it, I don't need it.
And me I say mwisho mwisho, don't witchcraft me. If you wizard me, I will loga tena mchana. Mambwende, kaa mbali na mimi jamani, maskini ya Mungu. Temana na mimi bubu. Tutakuja tukosane, alafu uje usikie kwamba uanze kufikiria mimi mdogo wako mkorofi. Kwenye kurogwa niko tayari kutuane.
Nenda huko.
Nitumie tena wacha wenzio tena mwambie nimempenda yule binti.
Mimi kama kukutoa kafara singekutoa kafara wewe mtoto wa juzi tu hapo na kuangalia nani yako ipo kwenye nani hapa na kila siku bwana ame nani huyo mtawaze.
Oh.
Sasa mimi kama kukuroga si ningekuroga tu juzi. Nenda kalale huko. Wewe hujui mtu mzima ana think twice mara ngapi?
Anasingi twice. Oh, usinitishie habari hizo. Mimi mwenyewe ningetaka kukuroga kitambo. Mamangu alikuwa ananihadisia stori zako zamani. Ulikuwa ukitaka kujisaidia likubwa zima bado alikuwa anakupanga. Haya, ningekuwa mimi nikamnongoneza mama, oya mama sikia. Hapo alipokalia tufanye utaratibu tuchukue hata kinyesi tukakuroge ufe mpumbavu wewe.
Pumbavu mwenyewe kwenda huko. Sasa mimi ningeamua kukuroga si ningekuroga wewe. Hapo hapo ulipojisaidia nachukua majivu, nachukua na msumari, nachoma pale.
Aya, fanya hivi.
Ningekuwa nafanya ningekuroga mimi.
Fanya hivi. Aya, anza. Ning'ata hapa nikapake mavi ya kuku. Ng'ata.
Kwenda huko, kwenda huko.
Ng'ata. Pumbavu.
Utu uzima untauzaje meno? Wewe unafika mimi punguani, unafika mimi bolitozo, unachukua mimi anzuani eh. I'm very blessing, I'm very stable, I'm very clever, I'm very strong woman.
Anzwani eh.
Wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Oh my ladies first.
Bwege we, mtozeni we. Nyo! Mwana Isaya usiojuana vibaya we. Na ndio maana huna hata kichogo. Punguani we. Nyo! Wa ujioni. Hala! Mwangalie kwanza. Wewe kama kukuroga singekuroga tangu zamani mtoto mdogo. Nachukua na naweka pale nachoma na msumari. Kila ukikaa tu unapiga tarumbeta. Hala! Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Unanoga nkuroga wewe mtoto wa juzi. Mbwa we. Mimi mawazo yangu binafsi nafikiria maisha jinsi yalivyo, naingia kwenye mikataba isiyo ya maana. Wewe unakunya unaniroga nikuroge wewe, wakati mimi kuna vitu vinanisumbua kwenye mind yangu, kwenye brain, kwenye stable. Oro kubwa zima. Afu kwa mamuuza huko kuna kitu wanakosea. Wangekea hata jiki. Mfie mbali. Waekea hata mafuta taa. Acha bwana. Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Wewe ukimwona mtu mzima anafikiria ujue kuna jambo. Ha! Nyo. Sasa mimi nakufikiria. Ndio maana ndugu gani huyu ana kichogo? Eh? Mbona kaka Eli ana kichogo, ndugu yangu Sudi ana kichogo, wewe huna hata kichogo. Hata ndugu yangu Jazari afadhali ana komwe, lile komwe kwa ajili ya kubebea matofali at least kuliko yeye mwana Izao sojwala vibaya we. Oh, niache mimi nitulie ndani hapa. Mfikirie makubwa zaidi.
Wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Oh la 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 la. Ah.
Mbembe. Jamani, nakuita kutoka kule mpaka hapa unisikii?
Ah. Wewe vipi bubu? Kwa hiyo maana mimi nishindwe kutembea na safari zangu, nianze kusikiliza masikio yangu niweke wazi kusikiliza kwamba nani ananiita sasa hivi. Kwa hiyo nitasikia vitu vingapi huko mpaka show bubu. Ongea kilichokufanya uniite.
Ah, jamani. Mbembe, ina maana uelewi kila siku mimi nakusumbua kwa sababu gani?
Ah. Oh, unanichanganya mafari. Oya bubu, nakupa dakika 1.5, nataka nikaewe.
Mbembe, mimi nakupenda, nahitaji kuishi na wewe.
Ah.
Upendo avi bubu, upendo gani? Upendo nkone, upendo utakuwa na wewe bubu mpaka show bubu. Afu wewe kuna kitu kimoja nakifikiria. Ushaona brother yangu anakaribia kufa, unaona kabisa pale mlisi mkubwa kwetu ni mimi. Sasa unaona kabisa sasa hivi ushaanza kujisogeza sogeza ili kusudi akifa tu brother tu nijifanye kama niko wewe uje pale uchukue mamlaka. Tuishishi wiki moja uniue na mimi. Sasa hiyo mimi naijua. Afu kingine nawaza kingine, au kwa sababu hapa kijiji kizima ukifuatilia kwa makini hakuna handsome boy kama mimi.
Mbembe.
Najua bwana, mimi najua, mimi mwenyewe nachunguzaga nikiwa na muda bubu, naangalia vijana wote ni mwazidi uzuri bubu. Kwa mfano ukimtolea mfano hata brother yangu ukiangalia mdomo wake umekaa hivi, alafu ana mandevu kama fagio la chooni. Ukifuatilia kaka yako Hamisi yule keupe keupe akaeleweke sije kanajichubua maskini ya Mungu. Wanaume wote kwenye kijiji handsome boy ni Mbembe boy.
Hapana, sio hivyo, lakini tambua nakupenda.
Ah. Wewe nisikize. Mimi mwenzako sipendi mwanamke. Sipendi mapenzi, napenda pombe. Ukitaka kuniita tukalewe muda wote njoo nichukue tukapige viti. Ukileta pigo zako za kipumbavu mimi siko tayari. Alafu nitakuongopea mwenzio. Sitaki mapenzi bubu, mpaka show bubu. Unanipenda kitu gani? Mimi sitaki mapenzi bubu.
Mbembe, nakupenda kweli tena, nakupenda, nahitaji kuishi na wewe.
Tatizo lenu wanawake mnapenda kuongopewa. Okay, sikia, mimi nikikuongopea nitakutumia na kuacha. Achana na mimi bubu, shavurugwa.
Mbembe, Mbembe,
Ah, Mbembe kitu gani bubu? Ah. Ah, Mbembe.
Mbembe.
Ah. Achana na mimi. Niko na life yangu, it is not over.
Mkwangu alitaka kukimbia nyumbani, hakutaka kukaa kisa sina pesa. Na vile limpenda angeondoka, sio siri, mimi ningeteseka. Na nikawaza nifanye nini, kakaa chini na kuna wazo likanijia kichwani, nijiunge Freemasoni nipate milioni, au niende kwenye pesa za majini mimi.
Kaka, angalia hatuna wazazi tena, tutaishije?
Sijali mdogo wangu Mbembe, mie ndiyo mzazi wako, sitoruhusu baya yoyote likukute. Tupinge
Kama baba alivyokuwa akituelekeza, mambwende, ng'ombe, damu moja.
Mambwende, Mbembe, damu moja.
Ai.
Ah. Tatizo lako brother, unaitisha kikao, you don't speak English bubu. Continue. Umeniitia kitu gani niondoke nikalewe bubu?
Mbembe,
Ah.
hivi ni mara ngapi na ukataza unywaji wa pombe?
Katika vitu ambavyo tutagombana kakaangu ni hicho. Hicho ni kierere na ni shobo za kunifuatilia sana. Usijifanye unanijua sana kuliko mamangu na babangu. Alafu mamangu angekuwepo asinge nikataza kataza hivyo vitu bubu. Mbona nifuatilia bubu?
Ah, Mbembe, nafanya hivi ni kwa ajili ya upendo tu. Nakupenda sana mdogo wangu.
Ah.
Alafu hebu vuta taswira. Ni mara ngapi na kukataza swala la unywaji wa pombe? Ni mara ngapi na kuonya unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako? Mbona huelewi mdogo wangu?
Kakaangu.
Hivi laiti wazazi wangelikuwepo ingekuwaje?
Ah.
Ungekunywa kama unavyokunywa hapa?
Cha kwanza unielewe kitu kimoja. Wewe nimegundua upendi furaha yangu. Unipendi. Kama unachukia mimi nisitumie kitu kinachonipa furaha, ina maana upendi mimi niwe na furaha. Alafu kingine, wazazi wangu walivyo walikuwa wananipenda, wasingeruhusu eti mtu atoke from nowhere aje ninyime furaha, aje nikataze kitu kinachonipa furaha. Namkumbuka mamangu na babangu. Ah.
Nani Mbembe, Mbembe we. Mbembe mwali, mpaka mwali. Mbembe boy. Nisikiliza mwanangu, mpaka mwanangu, mdogo wangu, please don't cry. No, no one won't cry. Usilie. Ukilia unaniliza, Mbembe usilie we. Ukilia waniliza, wanikumbusha ukiwa.
Mbembeleze, mbembeleze.
Mbembe nyamaza we. Asi ndo nasema Mbembe nyamaza kulia. Ukilia waniliza we, wanikumbusha ukiwa we. Mbembe nyamaza we.
Nimenyamaza.
Umesikia?
Nifute machozi au nifute machozi?
Machozi yenyewe hayatoki ndugu yangu, nifute nini?
Ah, basi.
Sikiliza basi, listen me very careful. Yaani maana yangu ni kwamba mdogo wangu, juu nimekukataza swala la unywaji wa pombe. Sasa kwa sasa hivi Kunywa ila usipitilize. Kama unaenda kwa mamuuza, piga viglasi zako viwili ambavyo wewe vitakutoa stimu, vitakupa ganzi.
Ah.
Ukivipiga vile viglasi, njoo ulale ndugu yangu.
Safi, ujengewe sanamu lako posta.
Sio posta tu. Nchi nzima njengewe masanamu.
Unajua kwa sababu gani? Ile sanamu pale ambapo mtu yupo kashika hivi amekaa amechoka sana, muda wote yuko pale pale, miaka yote nikipita pita kana namkuta atoke weko wewe sanamu lako.
Niweka mimi nimefanya nini sasa? Mimi sina icon yoyote kwamba
Sasa icon hii ameruhusu babu ninywe kidogo, nakupendelea
niweko nimeshika mzinga hivi. Nimeshika mzinga wewe.
au umeshika chubuku la gambe, alafu mimi hapa nakuwa kwa pembeni kama napokea hivi kwenye ile sanamu.
Sasa sanamu tutakuwa wawili. Sanamu pale atakiwa nafasi hapa ni ya mtu mmoja.
Na mimi nilikuwa nashobokea collab ambazo hazinihusu.
Yaani kwa pale sasa umesikia? Zamani tulikuwa tuna wazazi wetu walikuwa wametufundisha kitu kimoja hivi. Kile cha kuapa kile.
Kipi? Ah, kiapo.
Kiapo, thank you.
Kiapo. Baba alisema tunakuwa tunasema Mambwende damu moja.
Mbembe na mmoja. Very thank you.
Safi.
Thank you so much. Mpaka so much.
Wewe sasa tukapalilia makaburi ya baba, umenikumbusha mbali.
Tukapalilie.
Tukatoe majani.
Maana kupalilia ni mpunga.
Tukafagilie makaburi.
Tukafagilia. Twende tukafagilie makaburini. Alafu pale usiende umekunywa gambe. Utamuuzi baba, utashangaa makaburini unapigwa bakora wewe.
We kweli.
Kwa subiri leo pombe ziishe. Then hata siku 7 pombe ziishe afu ndo tunaenda pale.
Kesho. Alafu niwe msafi, baba alikuwa anasema.
Uwe msafi kwa sababu ukienda pale ni bakora tu.
Basi usiseme hivyo.
Sawa, thank you.
Kaza.
Enye mama. Hey. Hey yo. Ah. Siwezi. Siwezi kumtoa mdogo wangu kafara. Ah. Siwezi. Eh. Au. Ah, eh. Ah. Mtoe kafara. Ah, siwezi. Siwezi kumtoa mdogo wangu kafara. Siwezi. Mganga vipi? Au. Yaani mtoe kafara mdogo wangu kwa vitu vya mpito. Utajiri. Yaani mtoe mdogo wangu kwa ajili ya utajiri tu. Ni vitu vya kupita hivyo kuliko kutoa damu yangu. Oh. Ah, siwezi kumtoa mdogo wangu kafara. Siwezi. I said that I can't do that. Sasa namtoaje mdogo wangu kafara? Eti kwa shilingi 10,000. Utajiri wa shilingi 10,000 mimi namtoa mdogo wangu kafara jamani. Can't you imagine mizimu sawa, eti mganga sawa. Can't you imagine? Mdogo wangu mimi namtoa kafara jamani. One blood person to the sacrifice. I can't sacrifice my life for the 10,000 shillings. I can't. I said no, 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 ever and forever. Yes. Bora niue mimi, niueni tu. Mizimu niueni tu, mimi mdogo wangu nimetoka naye mbali na wazazi wameniachia mimi. Niueni mizimu, mimi niueni mimi. Niko radhi mimi mnichukue, mnipeleke hata huko kwenye mizimu huko. Sakenti. Si nyinyi si mna mizimu yenu agalagalauka. Nichukueni kaniueni. Mdogo wangu nimtoe kafara, mdogo wangu nimtoe kafara, mdogo wangu nimtoe kafara, mdogo wangu nimtoe kafara. Mdogo wangu nimtoe kafara, mdogo wangu nimtoe kafara. I can't, I can't, I can't. Hapa nalialia kaa jike vile. Aliaje? Watu wakaja hapa akasema vipi? Mzee wako kafa tena. Watu wajua wakanipa mchango wa lambilambi hapa. Siwezi. Ndio wachelewa watu majirani kuja hapa. Na kuna jirani yangu mmoja anaitwa Feuzi Mayota. Mama yangu yule kwa kula msibani yule. Aye! Anakula msibani ule mwanzo mwisho, hata kama msiba baba alivyokuja pale. Eti anasema mimi sijashiba na nitafiwa tu. Iwe. Shenzi.
Na utajiri sijapata, kila siku tunaishi kwa mashaka. Nilitegemea kubweteka, ningefanya kazi yoyote asingenikuta. Ona nabaki tunajuta, ndo nasimulia ndugu mialonikuta. Oh, nabaki kuhangaika, tamaa mbele linanitesa jini la pesa.
Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa. We changamoto jini la pesa, jini la pesa. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Ah.
Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia.
Unamfanya nini mdogo wangu? Mdogo wangu umefanya nini?
Mdogo wako lazima afe. Kama hutaki kutoa sadaka, na wewe pia utakufa.
Au niende kwenye pesa za majini mimi. Pesa za majini ndo noma, mana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, ona chap chap, ngoja nende kwa Sangoma. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Kwa Sangoma nilipofika, akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa sharti moja nisije nikapindisha. Nikakubali kufuata, na mganga naye hakusita kunambia. Nikiwa narudi njiani nitakuta noti tafanya nwe bilionea. We tena kwa kusisitiza, nikipata mimi nisije nikaitumia. Nikiwa narudi njiani, alichosema mganga ndo hicho kichotokea. Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia. Na mganga amechachama, ananambia sharti nimekosea. Nimelitafuta ili balaa, sina msaada mwenyewe nateketea. Na utajiri sijapata, kila siku tunaishi kwa mashaka. Nilitegemea kubweteka, ningefanya kazi yoyote asingenikuta. Ona nabaki tunajuta, ndo nasimulia ndugu mialonikuta. Oh, nabaki kuhangaika, tamaa mbele linanitesa jini la pesa.
Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa. We changamoto jini la pesa, jini la pesa. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Ah.
Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia.